Kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua tumewaondoa, wale walikuwa ndio watu wa kulima, ndio brokers, ndio wanunuzi. Ona bei ya kahawa imebadilika, na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka zaidi, ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Meru, tumekubaliana sisi wote ni ndugu moja, na mimi nataka niwaeleze watu wa Maua, hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana na John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500. Nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba no part of Kenya is left behind. No community, no region is left behind, because in unity we can succeed better as the people of Kenya. Watu wa Meru, jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane?
Wale wanasema tuungane, watu wa Meru nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane. Wacha nipatie rafiki yangu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Maua oye! Maua oye! Mugeni tubanene bati.